Mtazamaji, ni siku ya kwanza ya mwezi wa 10 mwaka 2017. Karibu kwa taarifa za KTN Leo Weekendi. Jina langu ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara akiwa ni Meresha Witi. Hii leo mtazamaji, tumekuandalia mengi katika sehemu ya mwanamke ngangari. Kama ilivyo ada kila siku ya Jumapili, tumemwangazia mwanamazingira mmoja ambaye anafahamika kama Liz Mazingira. Amevivaa viatu vya Profesa Wangari Maathai kuhakikisha kwamba anahifadhi mazingira. Na vile vile mtazamaji, katika sehemu ya pili, nususi ya jinsia, mimi na Biki Fimbo tutakuwa tunaangazia maswala ya pesa katika mahusiano au ndoa. Je, ni kweli kwa hii dhana ambayo watu wanasema kwamba pesa inaleta kiburi katika mahusiano au ndoa, pesa inachangia kuwepo kwa kiburi katika mahusiano au ndoa? Wasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter @KTNNews, @KTNKenya au @MaryKilobi, au vile vile tuma ujumbe mfupi kupitia nambari 22155. Kwa sasa tupate vidokezo.
Wewe mwenyewe hukupata hata 30%. Sasa 100% utapata wapi? Wewe babu na Wanjala ni ya kiboko yako, ndiye alikuangusha. Sasa wewe hii kura ambayo utapatia Uhuru utatoa wapi?
Mirindimo ya siasa ya chacha huku NASA ikiingia magharibi siku moja baada ya Jubilee kuondoka. Margaret Kenyatta ajaribu umahiri wake siasani akimtafutia kura mumewe Rais Uhuru Kenyatta. Je, ana yapi? Ukwasi wa shule ya wavulana ya Kapsabet, hapa ndio Rais mstaafu Daniel Arap Moi, William Ruto na viongozi wengine Rift Valley waliposomea.
Nilianza kupenda mazingira wakati ambao nilikuwa msichana mdogo katika shule ya msingi, kwa sababu nilipenda kufuata nyayo za Wangari Maathai.
Na kwenye mwanamke ngangari hii leo tunamwangazia Liz Mazingira ambaye anajaribu kulinda mazingira kuvaa viatu vya mwanamazingira Wangari Maathai. Karibu mtazamaji. Muungano wa NASA hii leo umepeleka kampeni zake maeneo ya magharibi ukiwashambulia wandani wake wa zamani ambao walihamia chama cha Jubilee. Kinara wa NASA Raila Odinga ameongoza kampeni hizo akisisitiza kwamba ni lazima mabadiliko yafanyike kwenye tume ya uchaguzi kabla ya wao kushiriki uchaguzi wa mwisho wa mwezi huu. Shadrack Miti ana mengi kuhusu kampeni hizo za NASA.
Raila Odinga aliongoza kikosi cha NASA Magharibi, ziara inayojiri siku moja tu baada ya mwenzake wa Jubilee Uhuru Kenyatta kuongoza kikosi chake huko kutafuta kura. Safari ilianza Kakamega ambako wametoa hakikisho kuwa maandamano yaliyoratibiwa Jumatatu yatafanyika ili kushinikiza kuondoka ofisini kwa maafisa wa tume ya uchaguzi wakiongozwa na Ezra Chiloba.
Na wakitaka kubadilisha sheria ili wa entrench wizi wa kura, Wakenya lazima muamue kwa kauli moja, tukutane na Uhuru na Ruto kwa streets ya Nairobi, ya Mumias, ya Bungoma, ya Mombasa, ya kila mahali.
Uchaguzi ikirudishwa sasa, nataka wale ambaye hawakupiga ile 25% ambayo ilibaki nje, muangalie wao wote. Manake wale kule walipiga 92%.
Wananasa wameshikilia kwa kamwe hapata kuwepo marudio ya kura za urais iwapo Chiloba na wenzake wataondoka.
Kuna sababu wale wanajubilii wamechelewesha sisi na mpango yetu.
Kisha likaja suala la baadhi ya waliokuwa wanachama na wandani wake Raila, Paul Otuoma, Alfred Khang'ati, Kenneth Marende na Moses Akaranga kugura NASA na kujiunga na Jubilee.
Hata waje hapa mara 100, hiyo kura hawatapata. Na hiyo najua bangine waende huko Bungoma kwa mandugu zangu, naona huko wanaenda kabisa.
Wewe mwenyewe hukupata hata 30%. Sasa 100% utapata wapi? Wewe babu na Wanjala ni ya kiboko yako, ndiye alikuangusha. Sasa wewe hii kura ambayo utapatia Uhuru utatoa wapi? Ala wewe Otuoma utapata wapi?
Alipokuwa Magharibi hapo jana, Rais Uhuru Kenyatta alielezea udhabiti wa Jubilee eneo hilo, akisema yuko tayari kutoa mamlaka iwapo NASA hawatakuwa tayari kushiriki uchaguzi huo ujao. Shadrack Miti, KTN Leo Wikendi.
Na imekuwa si desturi yake kushiriki kampeni, lakini katika siku za hivi karibuni mkewe Rais Margaret Kenyatta ameonekana akimfanyia kampeni mumewe Rais Uhuru Kenyatta kumtafutia uungwaji mkono kwenye marudio ya uchaguzi wa urais. Raquel Muigai ameangazia ajenda ya mama huyu wa taifa hata anapofanya kampeni kwa njia ya kipekee.
Necessary for children to die. It's unnecessary for Kenyans to die through lack of medicine. If it's unnecessary, I'll do what I can to help.
Ndiye Margaret Gakuo Kenyatta ambaye hadi sasa amekuwa maarufu miongoni mwa Wakenya. Mapenzi yake kwa uwezeshaji wa wanawake na watoto ukiashiriwa vyema na kampeni yake ya Beyond Zero. Licha ya umaarufu unaoletwa na kuwa mama wa taifa baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuchukua uongozi, Margaret alionekana na wengi kuwa mwenye uoga, haswa alipojipata kwenye kampeni za kisiasa. Lakini kufuatia mihemko kwenye ulingo wa siasa, Wakenya wakitazamia uchaguzi mwingine wa urais mwisho wa mwezi huu, Wakenya wamepata nafasi ya kumwona Margaret Kenyatta akiwa mwanasiasa kwenye kampeni za uchaguzi. Picha hii ikisalia kumbukumbu ya safari hii ilipoanza wakati Uhuru Kenyatta alikuwa akifanya kampeni kuwa mbunge wa Gatundu Kusini.
Naomba Wakenya wote wapige kura kwa amani. Asante sana.
Baada ya kuonekana katika bustani ya Uhuru na kufuatia hali ya kisiasa nchini, Margaret Kenyatta ameonekana kujitosa kwenye kampeni za uchaguzi. Lake likiwa ni tofauti, kwani ameweza kupata nafasi ya kuwatembelea wanawake kwenye vijiji licha ya kukutana na viongozi kwenye kikundi cha maendeleo ya wanawake katika kaunti ya West Pokot. Wito wake haswa ukiwa ni kuhamasisha wanawake hawa kujitokeza kwa wingi na kumchagua Rais Uhuru Kenyatta kwa mara ya pili.
We must reconfirm our choice, Uhuru Kenyatta, for president. And I know that we can count on you again because we must complete and win this journey together.
Ikiwa ni mara yake ya kwanza pia akapata nafasi ya kuwahutubia Wakenya huko Kapenguria katika ziara yake ya kaunti ya West Pokot.
What I have come here for is to ask that you come out in even larger numbers and re-elect my husband as president.
Huku muda ukiyoyoma kwa uchaguzi wa urais wa tarehe 26 mwezi huu, huenda Wakenya wakazidi kumwona zaidi mke huyu wa rais akiwa mbele ya majukwaa ya siasa katika kuendeleza kampeni kumtafutia kura mumewe Rais Uhuru Kenyatta. Raquel Muigai, KTN Leo Wikendi.
Na ni shule aliyosomea Rais mstaafu Daniel Arap Moi na hata naibu wa Rais William Ruto miongoni mwa maafisa na wanasiasa wengine wakuu. Shule ya wavulana ya Kapsabet ina ukwasi mkubwa uliowapa wengi matumaini, ikiwemo wanafunzi wa sasa wa shule hiyo. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei alizuru shule hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Shule ya upili ya wavulana ya Kapsabet ina ukwasi mkubwa wa historia fiche iliyofumbwa ndani na nje ya kaunti ya Nandi. Rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi alikuwa hapa na hata naibu wa rais William Ruto. Miaka 92 baadaye, shule hii bado ipo kifua mbele. Rais wa pili wa taifa Mzee Moi ambaye alijiunga na shule hii mwaka 1938 hadi mwaka 1942 akisajiliwa kwa nambari 506, alikuwa kisu kilichopata masomoni.
Retired President Moi was staying. I feel proud to be in this cube.
As a school, see him as a person who encourages us to become leaders and be people who are with responsibility like him.
Mbali na hayo, profesa wa siasa alikuwa mchezaji mzuri wa mpira, kiongozi wa wanafunzi na pia kasisi alieneza Injili nje ya kaunti ya Nandi.
It is during this time that his leadership skills were built and nurtured, because as he was a student in this school, Moi also served as a prefect for games, And he was a captain for handball.
Majengo haya ya zamani bado yanasimama wima, ishara tosha kwamba jungu kuu lina ukoko. Licha madarasa na mabweni kuonekana yamechakazwa na kubugia chumvi nyingi, maua yaliyootwa na kulengetwa yanaipa picha nzuri ya kuvutia. Bweni la Kibiegen likiwa lina historia.
Kibiegen House, that is the dome he slept, and the dome still stands up to today. This is where the boys are so proud, and each of them want to sleep exactly where the second president of the republic was. And the boys who are there would always want to emulate and become the future presidents.
The senator here was also my student. Honorable Keter in Nandi Hills was my student. And all I can say that they were very obedient young men when they were here.
Zaidi ya wavulana 13,000 waliotia guu katika shule hii wamefanikiwa maishani. Majengo mapya yaliyofanikishwa na Mzee Moi pamoja na naibu wa Rais William Ruto ni habari njema kwa kizazi kinachokuja. Tangia mwaka 1985 hadi mwaka 1986, naibu wa Rais William Ruto alikilalia kitanda hiki wakati alikuwa anaendeleza masomo yake kipindi hicho. Elvis Kosgei, KTN News, katika eneo la Kapsabet, kaunti ya Nandi.
Elvis Kosgei, haukosi jipya jamani. Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi na kisha tutarejea na taarifa zaidi, usiende mbali.
This is KTN News.
Eric, babe, I feel like I've added some weight. Do you think this dress is too tight?
Yes. Yes! Yes, yes! Babe!
Register, bet, and win with Superbet 247, Kenya's newest and biggest gaming site. To join, send accept to 29247 or dial star 292# and win big. Terms and conditions apply.
This is KTN News.
Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa za KTN Leo Wikendi. Ijapokuwa suala la kutunza mazingira limeangaziwa kwa marefu na mapana Kenya na ulimwengu kwa jumla, wengi hufikiria kwamba inahitaji fedha na uwezo wa hali ya juu kuyahifadhi mazingira. Ila Elizabeth Wanjiru maarufu Liz Mazingira analipa suala hili mtazamo tofauti kabisa. Ni mwanafunzi wa mwaka wa 4 chuoni Kenyatta, lakini mapenzi yake kwa mazingira hayana mfano. Mwanahabari wetu Lofty Matambo alikaa kitako na Liz na sasa anamwangazia katika makala yetu ya Mwanamke Ngangari.
Ananidhihirishia jinsi anavyofuata nyayo za kielelezo wake marehemu mwanamazingira Wangari Maathai, muasisi wa Green Belt Movement, ila nyayo zake zinavyoga pakavu tofauti na alivyoiacha Nairobi marehemu Maathai. Nilikutana na Elizabeth Wanjiru katika bustani ya Jeevanjee jijini Nairobi. Hali ya mazingira ni mbaya hapa kutokana na waangalizi wa mazingira jijini kujitia hamnazo.
Haya ni mambo ambayo yananikera sana. Nikipata haswa kama saizi ukiangalia unapata kuna uchafuzi mwingi sana, na ni mambo ambayo yamefanywa na binadamu kama sisi. Na pia nikiangalia kwamba nyasi yenyewe haijamea, na hii ni mahali ambapo inapaswa kuwa nyasi imemea na watu wanakuja kustarehe hapa wakiwa wamekaa kwenye nyasi.
Ila yaliyotuleta hapa haswa ni kumtambua binti huyu ambaye katika umri wake mdogo wa miaka 22 tayari amepokea tuzo na sifa sihaba. Kisa ni mapenzi yake kwa mazingira.
Nilianza kupenda mazingira wakati ambao nilikuwa msichana mdogo katika shule ya msingi, na ni kwa sababu nilipenda kufuata nyayo za Wangari Maathai ambaye kwa huo wakati alikuwa mbunge wa kwetu.
Liz Mazingira kama anavyofahamika miongoni mwa Wamanyao alimaliza shule ya upili mwaka 2012 na kupata alama 58, alama ambazo zingemwezesha kwenda chuoni, ila alijilazimisha kurudia kidato cha 4 ili asomee somo la kuhifadhi mazingira na si kwengine kule ila chuoni Kenyatta. Akapata alama 65 na kufanya kinachoridhia nafsi yake. Akiwa mwaka wa kwanza chuoni alishtukia kuchaguliwa rais wa klabu cha mazingira, tofauti na ilivyo desturi ya uongozi chuoni. Kisha likafuata tuzo la wakfu wa Wangari Maathai. Yeye ni wanne kulipata tangu kuanzishwa mwaka 2013 chini ya mpango wa Green Belt Movement.
Tuzo ambalo nilipata limenisaidia kuweza kulipa karo ya shule. Hivyo basi sina tatizo katika kulipa karo yangu ya shule ya miaka yote minne, na pia imenisaidia kuendeleza mradi wangu wa Green Generation Initiative.
Ya miaka yote minne. Mradi anaozungumzia ndio uliompa umaarufu mazingirani, Green Generation Initiative, ambao kwa mwaka mmoja tayari amewezesha kupandwa kwa miti 5,000 katika shule 15. Anawezaje?
Anatumia kampeni ambayo naita Adopt a Tree, ambayo nahakikisha kwamba kila mwanafunzi amepanda mti wake na namfunza kulinda huo mti, na pia namfunza kuendelea kutunza huo mti mpaka wakati ambapo ataweza kumaliza shule. Ninaenda nikielimisha watoto wa shule ya upili na pia shule za msingi, na ninawaelimisha kuhusu kuhifadhi mazingira ili waweze kupenda mazingira wakiwa watoto wadogo, na wakati watakapofika kuwa wakubwa watakuwa viongozi wa kesho.
Liz, mtoto wa pekee wa mama mlezi pekee, anasema siri ya utatuzi wa shida za kijamii, kiuchumi na kiafya ni mazingira safi.
Sisi kama vijana tunapaswa pia kutumia elimu yetu ambayo tumesoma huko katika chuo, na tutumie hiyo elimu kuweza kutafuta njia mbadala za kukabiliana na kupigwa marufuku kwa plastiki.
Ndo maana Liz Mazingira kaingia kwenye daftari letu la mwanamke ngangari. Lofty Matambo, KTN Leo Wikendi, makala ya mwanamke ngangari.